Kuna mtu akizungumza kitu utakitilia maanani. Mimi nilikuwa kwenye peji ya Fid Q. Ameshaingia kwenye swala la producer. Aliniambia Brother Sky, aliniambia kuna muda kwa naumwa, akawa yuko nyumbani sana muda mwingi. Kwa wakati yuko nyumbani akawa anaona Sky idle, kwa sababu yeye ni msanii na of course ana zile details za producer, akaanza kazi ya kufanya kama producer fulani. So mwisho wa siku akaingia kwenye producer. Na nahisi hata ngoma yake ya Glory 2 ameproduce mwenyewe mpaka imefika mbali. Yuko na Damian Soul mpaka imefika kwenye consideration za Grammy. Sasa akaanza kuproduce. Jana nimepita kwenye page yake akawa anamzungumzia chali mmoja anaitwa Fresh Ali, kwa sababu yeye ni producer, akawa anamuelezea sana. Nikasema Fid Q ni msanii legend, mkongwe, msanii ambaye kakutana na michale mingi. Ukiona anamzungumzia msanii kwa ukubwa huu, huyu msanii hata kuwa wa kawaida, kwa sababu kuna wasanii wengi na sio kwamba ndio yeye kamproducia Fresh Ali peke yake. Ngoja nikamsikilize yule mshikaji anaitwa Fresh Ali. Man, nilichoenda kukutana nacho kwanza, kama asingekuwa Fid Q kumuongelea mshikaji, mimi kwa mara ya kwanza nisingejua kama ni mbongo. Ningejua ni mshikaji anafanya Afrobeat maybe kutoka Nigeria au anatoka nje ya Tanzania. Anaitwa Fresh Ali. Of course, swala la producing ya Fid Q beat, mimi nakuachia wewe usikilize tu maoni yako. Mimi mwenyewe nimemsikiliza mshikaji anaitwa Fresh Ali, melody yake, uandishi wake, man, the future is bright. Bongo Flava hii Bongo Flava hata siku moja.
Mama never raised no fool. I swear I'd be intelligent even if I had no school. My papa don't work so hard, so we chopped our daily food.
Kama tutaendelea kujaliwa vijana wenye talent kama hawa, huyu dogo anaitwa Fresh Ali, kuna madogo wanakuja wakali vibaya mno. Inaitwa Kiti. Nikasema kwenye wazee kuna busara. Ukimwona mtu kama Fid Q anamsifia msanii, ujue ni kweli. Nimeenda kusikiliza, nimejionea. Nenda kamsikilize mshikaji anaitwa Fresh Ali. Ndio tutakuja kuzungumza tujue the future is bright. Hii Bongo Flava haiwezi kufa, kuna talent ziko ground, ziko nyingi sana. Dogo anatoka Mwanza, kwa maelekezo ya Fid Q anatoka Mwanza. Ground kuna talent nyingi sana.